Za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza sherehe za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zilizofanyika katika kijiji cha Chokocho, mkoa wa Kusini Pemba. Na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP kwa kushirikiana na wadau wa mitandao mingine wanatarajia kuzindua rasmi ilani ya madai mbalimbali ya wanawake wa Tanzania kwenye katiba mpya ifikapo Mei 8 mwaka huu. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye atakusomea taarifa hizi, nasema karibu. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza sherehe za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zilizofanyika kitaifa katika kijiji cha Chokocho kilichopo mkoa wa Kusini Pemba. Akizungumza katika uzinduzi huo, Dr. Shein amesema mbio hizo za Mwenge zitaweza kufungua miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwa ni pamoja na ufunguzi wa matawi hapa nchini. Dr. Shein ameongeza kuwa kuwepo kwa mbio hizo kutaleta umoja na mshikamano, kwani kwa kushirikiana kunaweza kuepukana na maradhi na kuondoa umasikini.
Wengi wetu tulioko hapa leo na ambao wako mahali pengine katika nchi yetu tunafahamu jinsi wa Tanzania tulivyohamasishwa kupitia Mwenge wa Uhuru, ambapo kwa pamoja tulishikamana, tulichangia kwa hali na mali na hata tukawa kiongozi wa nchi zilizo mstari wa mbele katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika hadi pale tulipopata ushindi, na leo Afrika yote iko huru. Watanzania tumepata heshima kubwa sana na tuna haki ya kujivunia juu ya hatua hiyo tuliyofikia, kwani tumejenga historia mpya ya bara la Afrika ambayo haiwezi kusahaulika duniani kote. Kutokana na umoja wetu tuliweza kushinda vita dhidi ya uvamizi wa ndugu Idi Amin na kuweza kumtoa mvamizi huyu na kuwapa nafasi wananchi wa Uganda kujitafutia uongozi wao wanaopenda. Jambo hili pia lilijengea heshima kubwa nchi yetu mbele ya mataifa mengine. Tanzania oye! Wananchi, sio hayo tu, bali Mwenge wa Uhuru umefanya kazi kubwa ya kupeleka ujumbe kwa Watanzania wote ili kupambana na rushwa, kupambana na dawa za kulevya, matatizo na janga la ukimwi, unyanyasaji wa watoto na wanawake, ili kujenga taifa lenye kuthamini haki, taifa lenye kuthamini watu kwa afya bora na heshima ya kila mwanadamu. Kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru tumeelezea na tumehubiri sana misingi imara ya siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea, na kuwataka Watanzania popote wanapokuwepo wakati huu waungane pamoja, wakajiunga na vijiji vya ujamaa, wafanye kazi kwa pamoja, wajiamini, kujitafutia rasilimali zilizopo ili waweze kujiletea maendeleo yao na kujitegemea wao wenyewe. Aidha, pale ambapo panatokea matatizo, basi kwa pamoja wananchi tulishirikiana kuziondoa kero hizo. Mwenge wa Uhuru umewahamasisha wananchi kupambana na ujinga na kutokujua kusoma pamoja na kuandika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bwana Juma Kasim Tendwa amesema amefurahishwa kwa mwenge huo kuzinduliwa katika mkoa wake, ambapo utakaa kwa muda wa siku mbili kabla ya kwenda halmashauri zingine 161 hapa nchini. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Watanzania ni wamoja, tusigawanywe kwa misingi ya dini, itikadi, rangi na rasilimali.
Pemba una jumla ya eneo la kilomita za mraba 409 kufuatana na sensa ya mwaka 2012. Hivi sasa mkoa una wakazi wapatao 195,116, wanawake 101,245 na wanaume 93,871. Kiutawala, mkoa umegawika katika wilaya mbili: wilaya ya Chake Chake yenye eneo la kilomita ya mraba 202 na wilaya ya Mkoani yenye eneo la kilomita ya mraba 207. Mkoa una majimbo 9 ya uchaguzi. Wilaya ya Chake Chake una majimbo 4 na wilaya ya Mkoani una majimbo 5. Zipo shehia 62. Wilaya ya Chake Chake ina shehia 29 na wilaya ya Mkoani ina shehia 33. Kuna halmashauri mbili, moja iko Chake Chake na moja iko Mkoani. Yapo mabaraza ya miji mawili, moja iko Chake Chake na moja Mkoani. Asilimia 98 ya eneo la mkoa, hekta 40.900 inafaa kwa shughuli za kilimo cha mazao mbalimbali. Kwa hivi sasa jumla ya 74 sawa na asilimia 24 ya eneo lililopo kwa shughuli za kilimo. Hali ya ulinzi na kisiasa. Hali ya kisiasa ni shwari. Vyama mbalimbali vya siasa vinaendelea na shughuli zao bila bughudha. Kwa upande wa serikali ya mkoa imefanikiwa kutekeleza ilani ya uchaguzi karibu asilimia 90 na ahadi zilizoahidiwa wakati wa uchaguzi zinatekelezwa hatua kwa hatua.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete amekatisha ziara yake ya kiserikali nchini Kuwait na kurejea nyumbani kutokana na shambulio la kigaidi la mlipuko wa bomu iliyotokea mjini Arusha. Shambulio hilo lilitokea Jumapili asubuhi katika kanisa jipya la Katoliki ya Mtakatifu Joseph na kazi la Olasiti mjini Arusha, ambapo watu watatu wamefariki dunia na wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa wakati wa uzinduzi wa parokia hiyo. Viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa dini akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Halbilali na maaskofu wamewatembelea majeruhi waliolazwa katika hospitali mbalimbali. Mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa hifadhi ya jamii ASSRA imeondoa hofu wanachama wa mfuko wa hifadhi wa PSPF kuwa mfuko huo haujafa na unaendelea kulipa mafao kama kawaida kwa wanachama wake. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Bi Irene Isaka wakati akizungumza na waandishi wa habari. Bi Isaka amesema tathmini iliyofanywa na kampuni ya Genesis Actual Solutions kutoka Afrika Kusini kwa kutumia takwimu za nyuma mpaka mwaka 2009-2010 ilionyesha kuwa mfuko huo unakabiliwa na upungufu wa thamani ya rasilimali ifikapo mwaka 2015. Wakati huo Bi Isaka amewataka wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa mingine jirani kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya wiki ya hifadhi ya jamii yanayotarajiwa kufanyika Mei 13 mwaka huu katika mji Dodoma katika viwanja vya Nyerere. Amesema lengo kuu la wiki hiyo ni kupanua wigo wa hifadhi wa jamii kwa kutoa elimu kwa kila mwanachama pamoja na wananchi kwa ujumla katika kuhamasisha wananchi kujiunga na mifuko hiyo katika kuwaletea manufaa hapo baadaye.
Nafikiri hapa nyuma mmesikia baada ya kutoka taarifa mbalimbali, tumekuwa tumepokea maswali mengi sana. Kuna hofu imetanda kwa wanachama wetu kwamba mfuko wa PSPF unakufa. Kwa hiyo wana wasiwasi kwamba huenda michango yao ikapotea, huenda mafao yao yakapotea. Na tumeona hofu kubwa imeingia kwa wastaafu hawa ambao tayari wameanza kupata pensheni. Wamepata hofu, wanafikiri kwamba hawataendelea kupata pensheni. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tutoe ufafanuzi. Lakini la msingi, hata nyie ni mashahidi au ndugu zenu au jamaa zenu, bado PSPF inatoa mafao kama kawaida. Sidhani mpaka sasa hivi kama kuna mtu amekwenda PSPF akaambiwa hakuna mafao. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Section namba 6 ilitaka lazima mfuko niuweke kwenye administration. Lakini mfuko hii nakisi haijatokana na ufujaji, imetokana na ahadi ambazo imeziweka, lakini michango haikuendana sambamba na ahadi. Nafahamu kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, mfuko wa pensheni, unapojiunga unapewa kifurushi cha ahadi. Sasa mtathmini hii 6.4 trillion ni zile ahadi zote za ule mfuko kwa wanachama wote waliopo kwenye mfuko mpaka mwanachama wa mwisho atakapofariki. Kwa hiyo sasa hivi mna wanachama 360,000, kama 350,000. Kwa hiyo tathmini hii 6.4 ni ahadi za wanachama 350,000 mpaka mwanachama wa mwisho atakapokufa, atakapoondoka kwenye system. Kwa hiyo msifikiri kwamba ni deni la hapo kwa hapo au ni ufujaji au ni hasara. Ni nakisi ambayo huwa inatokea kwenye mifuko. Mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii inapenda kuwajulisha umma kuwa imeandaa maadhimisho ya wiki ya hifadhi ya jamii kuanzia tarehe 13 mwezi wa 5 hadi tarehe 18 mwezi wa 5. Maonyesho haya yatafanyika Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square. Ni maadhimisho ambayo tunayafanya kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, Shirika la Kazi Duniani na wizara mama yetu, Wizara ya Kazi na Ajira, na taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Kazi na Ajira. Tuna TAESA, tuna OSHA, tuna CMA, tuna NIP, Hizi ni taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kazi ambazo tutafanya nayo pamoja, kwa sababu ni masuala yote yanayoongelea haki ya mfanyakazi.